Ndugu mpendwa, amani na salama. Mzaburi katika ile sura ya 33 aya ya 11 anatuambia makusudi ya moyo wake, maanake makusudi ya moyo wake Mungu ni ya vizazi na vizazi, makusudi ambayo kwetu sisi yamefunuliwa na mwanawe Yesu Kristo, ambaye amependa kumfunua Baba kwetu sisi. Yeye anasema hakuna amjuaye mwana ila Baba, na hakuna amjuaye Baba ila mwana, na yeyote ambaye mwana hupenda kumfunulia. Amependa kumfunua Baba kwetu na kuyafunua hayo makusudi yake, hayo makusudi ya moyo wake ambayo kwetu sisi tunayapata katika maandiko matakatifu tunaposoma Injili. Siku ya leo tumesikia katika Injili ambapo Petro mtume anapata sifa nyingi sana kutoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo kwa sababu ameweza kumtambua vile alivyo. Alipomwambia Yesu, ameuliza watu wanasema mwana wa Adamu ni nani? Wakamwambia wengine wanasema Eliya, wengine mmoja wapo wa manabii. Na akauliza, na nyinyi mnasemaje? Alikuwa Petro peke yake aliyeweza kujibu kusema wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na Yesu anamwambia heri yako wewe Petro. Lakini sio kwamba haya umefunuliwa kwa sababu ya uwezo wako wa kibinadamu, ila amekufunulia Baba yangu aliye mbinguni. Baadaye kidogo pengine Petro anajisikia sasa, nimeshaambiwa mimi ndio mwamba, juu yangu litajengwa kanisa, nitapewa na funguo. Mungu akupe nini tena? Mamlaka gani mengine tena unataka? Heshima gani nyingine unataka? Kitu gani kingine kikubwa zaidi unataka kuliko hiki? Mimi ndio basi, mimi ndio kila kitu. Yesu anapoanza sasa kufunua zaidi yale makusudi ya Mungu kwa mwanadamu, Petro anaingilia kati, anasema hapana, hayo mambo hayatatokea. Petro anachukua mamlaka. Amedhani anaweza sasa kumfundisha Mungu, kumwelekeza Mungu kuhusu ni nini makusudi yake, makusudi ya moyo wake kwa mwanadamu, ni nini mpango wake. Na Yesu anamkemea. Mpendwa, angalia, usianze kumfundisha Mungu, usianze kumrekebisha Mungu anapoanza kutekeleza makusudi yake, makusudi ya moyo wake kwenye maisha yako, makusudi ya moyo wake kwenye maisha ya wale wanaokuzunguka na kwenye chochote kile ambacho amekuita na amekupa ufanye. Usianze kumfundisha Mungu, usianze kumrekebisha Mungu kwa sababu tu amekufunulia kidogo, kwa sababu tu amekuwezesha kuona kidogo, ukafikiri sasa, nimeshaona yote, sasa nimeshajua yote, naweza mimi hadi kumrekebisha Mungu, hadi kumfundisha Mungu. Makusudi ya moyo wa Baba ambayo Kristo anatufundisha leo kwa sehemu hiyo ya Injili tuliyoisikia ni hayo. Tuwe tayari kuyapokea makusudi ya Mungu kama yalivyo. Tunapokuwa tumeona kidogo, tumeonja kidogo, tusifikiri tumefika mwisho, tukaanza sasa kumrekebisha, kumwelekeza, kumfundisha Mungu. Tumuache Mungu aendelee kufunua zaidi, kwa sababu hayo ni machache tu, kuna zaidi. Basi Mungu aendelee kutusaidia na Mungu aendelee kutuongoza. Mtakatifu Dominiko atuombee tuweze kuyapokea na kuyakubali makusudi ya Mungu kama yalivyoyapokea na kuendelea kuyahubiri kwa wengine. Tumsifu Yesu Kristo.